Ya, akamkumbuka babake.
Yes, mambo vipi mwana Sawasawa Digital? Kumekuwa kuna story nyingi sana mara baada ya bana siku ya Jumamosi kuonekana kwa clip moja ambayo ilikuwa imevuma, ambayo clip hiyo alikuwa ameipost mke wa aliyewahi kuwa mheshimiwa kupitia chama cha Chadema, aliyekuwa ni mbunge pia, ambaye huyu namzungumzia bana ni Sugu. Walikuwa ni sehemu fulani hivi ya kupoa katika hoteli imepoa kabisa kabisa inayofahamika kwa jina la Desideria, ambayo pia inapatikana kule Mbeya. Sasa bana clip hiyo ilivuja mara baada ya kuona mke wa Sugu kuweza kuipost ile clip. Kama nilivyokuwekea hapo mwanzoni, umeweza kuiona the way ambavyo alikuwa ameifanya. Sasa kumekuwa kuna story nyingi kutokana na bana mshikaji, tunakuwa tunajua kabisa kwamba Sugu yuko kwenye masuala mazima ya kisiasa. So unapokuwa una post vitu, yani vitu kama hivi vinavyokuwa vinavuja, afu ni mtu wako wa karibu ambaye ni mke wako ambaye unaweza ukamwambia kabisa kwamba bana usikipost hichi kitu, inakuwa si vizuri. Sasa mara baada ya kuweza kupost clip hiyo, kumekuwa kuna comments nyingi sana za mashabiki, lakini pia kwa wale watu ambao pia wamekuwa wakiwafuatilia wawili hao. Kuna baadhi ya watu pia ambao hawakuweza kupendezwa na kitendo hiki, lakini pia hawakupendezwa na video hiyo ambayo ilikuwa imepostiwa. Sasa mke wa Sugu alikuwa ameipost ile clip, then akawa ameisindikiza kwa kuandika ujumbe wa kusema kwamba sijui itakuwaje, yani simchoki huyu mwanaume, but I'm so much in love. Kama tumekutana jana vile. Huyu Sean naye kakazana kusema mama Sean, mama Sean, kuulizia baba zake wadogo tu, ila washatuzoea wenyewe. Akatag pale ile hoteli ambayo pia walikuwepo wana enjoy, lakini pia kurabata kama hivyo. Lakini pia akakazia kwa kusema kwamba mapenzi yana rangi dunia. Kesho msisahau kwenda kanisani na niwatakie Jumapili njema kabisa. So clip hii ilivuma siku ya Jumamosi, ambapo siku ya pili yake ilikuwa ni Jumapili. Akamalizia kwa kusema kwamba bana mkumbuke watu kwenda kanisani siku ya Jumapili. Lakini kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wamekuja ku drop comment zao kutokana na kutokupendezewa na kitendo ambacho kimekwisha kufanyika. Tukianza na huu mmoja wapo alisema kwamba mtu mzima hata upendezi kufanya vitu vya watoto wa 2000, unatumia nguvu nyingi sana kuumiza masasha. Akaweka emoji za kuweza kushangaa pale. Lakini mwingine akashuka kwa kusema kwamba jamani, kuna mambo yanaendana na umri wa dogo zetu wa 2000, msije mkafanya haya na waomba. Mwingine akasema kwamba hakuna mbunge hapo, mapenzi tupu kichwani mwake. Mwingine akaendelea kusema kwamba kiongozi tunakuheshimu, alafu unaleta mambo ya kishamba mbele ya watoto, vitu vingine hivi ndivyo vinawatoa kwenye njia ya siasa. Bana mshamba sana na Sugu ushakuwa kiongozi, kuonyesha haya mapicha picha gani au huko chumbani hamtosheki? Akaendelea mwingine kwa kusema kwamba da, hapana mheshimiwa, hapa sehemu umekaribia, hizi kwa waheshimiwa hazitakiwi kuwa public. Upuuzi huo na watoto wanaona, hamna mwanamke humu. Mwingine akasema kwamba yani mtu anaitwa mama lakini bado una mambo ya kitoto, sijui tuwafundishe nini watoto. Then mwingine akasema kwamba Sugu mpumbavu sana na ujinga huo unaofanya tatizo elimu kichwani hamna. Watu wamezidi kutiririka sana. Huyu anasema kwamba yani mshamba sana, bibi zima utafikiri limetongozwa jana. Hizo swaga hata kama mme wako hazipendi bana hehe. Mwingine akaweka emoji tena za kuchekesha pale, za kucheka nini. Mwingine akasema kwamba ujinga na ulimbukeni, mambo ya watu wasio na maadili na mambo ambayo huweza kuwafukuza na wazazi. Wazazi mapendo kama haya hayatakiwi, but si vizuri kuyafanya hivi mbele ya watoto. Uzungu uwe na mipaka yake. Mwingine akasema ujinga tu, kuwa na watu wazima kama nyie wenye familia ni ujinga sana. Watu wametiririka sana. Labda nimalizie comment zingine za mwisho mwisho hapa. Huyo akasema kwamba haya ni mambo ya watoto 2000 na sio 2000 tu, 2007 kabisa. Lakini pia huyo bro ni public figure, kupost video akiwa anafanya haya mambo na kumharibia kwa jamii inayomwamini kama mfano bora wa kuweza kuigwa. Hata kama nyie ni wanandoa, sio lazima mtufanyie mambo hayo. Lingine akamalizia kusema kwamba pombe ndio tatizo lake, inakuzima data, inaweza kufanya kuzima data. So watu wengi wamekuwa na maoni yako ni mengi sana, comments zimekuwa ni nyingi sana, tutashindwa kuzisoma zote. Lakini pia ukidrop comment yako hapo pia utakuwa umetisha kinoma noma, na hii ni kutokana na the way ambavyo Sugu anachukuliwa. Pia alishawahi kuwa ni mbunge, lakini pia yupo katika swala zima la kisiasa. So mambo haya yanapokuwa yanakuwa yanaenda kwenye mitandao ya kijamii, wanapostiana na vitu kama hivyo, Mke kuonyesha kuto kujali kuona kwamba mumewe yuko katika upande gani au yuko katika kipindi gani. Lakini pia watu wengi wameweza kushangaa kwamba yule ni mke wake, so mambo yote ambayo yanakuwa yanafanyika muda mwingi wanakuwa wote. Sasa alikuwa haoni the way mke wake anakuwa na post, na kutokana na yeye mume wake anajua kabisa ni mtu ambaye anafahamika katika serikali, lakini pia jamii kwa ujumla itajifunza nini kutokea katikati yao. Vipi maoni yako? Lakini pia drop comment yako hapo kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Ukisubscribe channel yetu utakuwa umefanya poa zaidi. Ciao.